Teacher, WhatsApp au Facebook? Teacher, hapa hivi hapa.
Na mimi sitaki kuchukua tu picha jamani, kwani saa.
Hapo ndio katuonyesha auditorium.
Teacher, hapa hivi hapa.
Akina dada, mbona mmekasirika sana jamani? Dada vipi? Naona umenuna sana eh? Jamani, hapa tuko Mwanambo.
Hapa hivi.
Leo ni siku ya kwanza watu wanajidaidai. Namuona dada Christina hapa, binti wa form 4. Anashindilia sufuria kubwa la manombo. Haleluya, tuko Mwanambo hapa. Huyu ni bodyguard makina na hakikisha kwamba diaba la viazi hakuna mtu anasubutu. Yeah, yuko dada Naomi hapo anapakia. Hebu tazama, tazama, tazama viazi hivyo hivyo ndivyo viazi ambavyo manombo ya Mwanambo yamewekwa vizuri kabisa, na akina mama hapa wanatengeneza vitu. Haleluya.
Amen.
Basi, may God bless you. Naam, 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 naam. Huyu ni kijana Masaka, Masaka yuko vizuri, anatengeneza vitu hapo.
Teacher, teacher, kitu ya Ijumaa hiyo.
Yes. Naam, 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 naam. Dada, samahani. Dada. Wewe kidato cha ngapi dada? Dada, hebu niambie kidato cha ngapi? Huyu ni binti mmoja matata sana. Yeye aliamua kuhubiri Mwanambo kwa mgongo. Yeye ameamua kwamba injili ya Mwanambo atahubiri kimgongo mgongo huku akitafuna viazi. Pembeni yake iko binti Ngundi hapa akicheka sana, akitabasamu kabisa kwa kumuona rafiki yake hapa akila kiazi taratibu. Bwana akubariki. Naam, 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 naam. Vijana, vipi hapa? Kuna nini?
Hapa hivi ni viazi tunachoma.
Ndiyo. Hivi viazi mnachoma, hamjui kwamba hivi viazi vinakuongeza nini?
Hivi viazi vinaongeza vitamini C.
Montres hapa anacheka sana. Kaka huyo. Haleluya. Sasa mbona nyimbo zinaachwa jamani? Ah, yes, yes. Yes, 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 yes. Huyu ndiye dereva makini anayesafirisha miti kutoka porini akibeba majembe, sororisti wa kwaya ya Buseko hapa. Anafanya maneno. Yuko binti moja hapa makini kabisa. Amekaa mkao fulani kachoka. Binti, habari yako? Binti, habari yako? Ujambo kabisa. Unajisikiaje kwa siku ya leo? Umejisikia vibaya kwa sababu Yesu anahubiriwa ndio maana unajisikia vibaya au vipi? Umechoka. Basi Yesu akubariki uwe na nguvu nyingi. Tabasamu kidogo basi. Bwana akubariki. Naam, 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 naam. Hii ndio Mwanambo. Hii ni introduction inakuja baada. Kijana vipi? Mbona umeshikilia mapanga bwana?
Kama unavyojua kama kawaida leo kuna kazi nzito hapa, ndio maana nimeshikilia panga.
Ndio, ndio. Hilo panga kazi yake nini sasa? Maana tumezoea kuona mapanga hapa ni wale wanaokata wagekuru wenye macho mekundu.
Amna, tulikuwa tunakata nguzo ili tuje tusimike hapa hivi tujenge hapa tena.
Okay, kwa hiyo unatuambia kwamba sasa Mwanambo fire.
Yaani fua, yani kiasi kwamba mimi yani wiki tatu zote naenda kubaki hapa na
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kijana mmoja mtanashati makini kabisa amekaa ameshikilia jembe, amechoka. Kijana, habari yako? Haujambo lakini? Unajisikiaje? Uko vizuri kabisa? Hilo umekalia nini hicho?
Nimekalia katololi.
Huo ndo usafiri umekutoa Bupandagira sekondari nini? Hebu ngoja nione usafiri uko makini huo. Okay, okay. Nafikiri hujawahi kutembea. Wewe ni mtoto mayai. Umezoea chesa kidogo. Basi Bwana akubariki sana. Naam, naam. Ya, kijana, mbona una wasiwasi bwana?
Nina njaa.
Una njaa sana? Hebu naomba nione iko wapi? Maana umesema unayo, naiomba.
Hapa kwa chini hapa.
Iko wapi?
Hapa hivi.
Inakushambulia sana? Hebu tazama kule upande wa kaskazini. Unapaona? Yako madiaba makini. Jiandae kushindilia viazi muda sehemu ndefu utatosheka. Naam, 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 naam. Basi ndio mazingira haya tunajaribu. Bicha, habari yako? Mambo yanaendaje? Ninakuona.
Unajisikiaje unapokuwa unafanya uwanja huu ulivyo mgumu na hali zimekuwa ngumu hivyo, unajisikiaje? Unawaambiaje sasa jumuiya ya Mwanambo nini kifanye?
Kwamba moto unawaka sana.
Haleluya. Bwana akubariki sana. Tumesubiri kwa miaka 38. Haleluya. Ya, ungekuwa umeshaendeleza sasa. Tumesubiri kwa miaka 38.
Ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mama yule.
Come, come, come.
Inuka mama we,
Haleluya, haleluya.
ubebe godoro
Hivyo ni baadhi ya vionjo tu vitakavyo kwenye uwanja huu
inuka uende
wakati Yesu akihubiriwa, watu wa Mwanambo wakimsogelea Yesu.
kapumzike nyumbani kwa muda
Usimisi, usimisi na kusihi baba, kijana, wazee, mnaalikwa wote.
gonjwa hili limekutesa, leo ndiyo mwisho, pumzike.
Hivi ni vionjo vichache. Binti, Bwana akubariki. Haleluya.
Amina.
Very good. Naam, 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 naam. Pembeni yangu hapa namuona binti mmoja hapa. Binti, habari yako?
Salama kakangu.
Ninakuona vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Binti Nurudin.
Binti Nurdin. Inaonekana hili jembe umelizoea sana. Wewe ni mtoto wa Kisukumani?
Hapana.
Naam, inakuwaje unashika jembe vizuri hivi?
Basi tu ni malezi na ukitegemea nimetokea mjini.
Naam, lakini hapa okay, ile pembe tatu, physical, mental na spiritual.
Na spirit, si unajua tena Buseko.
Kwa hiyo uko vizuri. Hebu unaweza ukanipa ka kionjo, maana sikia kama niliona CD yenu bwana, nikaona picha yako ukiwa unaimba imba. Unaweza ukaniambia ka wimbo fulani ambako hata ile kale kasoro tu ambako unatanguliza ili nione namna gani Mwanambo moto utakuwa unawaka. Hebu nisikie kidogo.
Inaonekana unapenda sana kusikia nyimbo eh?
Sana sana yani, kisingi unabarikiwa yani.
Basi ila usinisimamishe kwa sababu niko na kazi.
Ah, basi haina neno, unajua sehemu nyimbo ni sehemu ya fasihi.
Naendelea.
Wakati unalimu unaimba, kazi itaenda vizuri. Hebu tuende kazini kidogo. Kaa wimbo kadogo tunisikilize.
Twende kazi.
Naam, hebu imba kale kawimbo ambako nakapenda kwenye ile santuri muonekano ambao umerekodi. Twende kidogo.
Kuna wakati wajikuta
Sikuta unawaza Mungu kakusahau.
kwamba Mungu wafikiria amekuachilia wewe uteseke matatizoni,
Haleluya. Haya ni mambo ya Mwanambo.
tena wajiona
Binti anatupatia vionjo vitakavyotendeka katika vile viwanja.
usiyestahili hata
Usiombe kukosa mahala pale.
marafiki wamekutenga, unajiona haufai kabisa.
Kijana, baba, mama, fika mahala pale ujisikie Yesu atakuwa akiinuliwa. Haleluya.
Nahisi umelizika.
Asante sana. Bwana akubariki binti. Naam, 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 naam. Hapa kuna madaktari hawa. Naam, naam, naam. Daktari makini hapa. Ya. Wanajaribu kutengeneza mambo hapo na Daktari Malima amekasirika kabisa hapa, anatengeneza mahala ambako kanisa litakuwa limekaa hapo. Naam, naam, naam.
Mwaya niko naangalia hapa, naandaa mahali pa kuweka kanisa hapa.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Naona unashika panga kwa makini kabisa,
Nakwambia naenda vizuri nisilete ajali.
kiasi kwamba habari ya udaktari umeacha pembeni.
Yaani huko pembeni kabisa.
Basi Bwana akubariki.
Kuonyesha kwamba maisha kama haya, maisha plus ni kama kawaida.
Ndio. Vizuri kabisa.
Cha.
Kwa mbali sana muona kama vile ni Pastor Bayo yule, si ni yeye au sio?
Ndio mwenyewe.
Naam, naam, wako na.
Hata uchungaji kaweka pembeni.
Naam, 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 naam. Wako na shemasi mkuu hapo.
Anasema mchungaji lazima tena acha kabisa.
Wanaandaa uwanja.
Kabisa.
Hii yote ni kwamba Mwanambo inawaka moto. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Na unajua salamu ya Mwanambo siku hizi, ukisema Mwanambo wanasema fire fire.
Naam. Yes, Mwanambo. Fire, fire, fire. Haleluya. Basi haya ndiyo maneno machache ambayo watu wa Bwana tunawaalika ili muweze kufika Mwanambo, mahala ambako mahubiri yanahubiriwa siku 21, Yesu atakuwa ameinuliwa mahala pale. Akina mama, mabinti, vijana, watoto, wazee, vikongwe, mnaalikwa kufika mahala pale. Wako madada mahala fulani wamekaa wamechoka, lakini basi Yesu atawatia nguvu. Tunapomalizia hapa, yuko binti moja hapa makini amenika kitambaa. Binti, habari? Yaani amesema hata kuongea haiwezekani, basi hata kapicha kako kanatutosha. Bwana akubariki. Yuko hapa binti moja makini kachoka, lakini basi Bwana akubariki. Jamani, karibuni. Hizi ni vitu vichache tu tukiwa hapo Mwanambo. Bwana awabariki sana. Karibuni.